Mjadala wa Jambo Kenya. Mjadala wa Kenya nzima.
Sana. Na forgive hao watu wote wameongea kunihusu vibaya, na sasa nataka tuende Kibra tuongee na wana Kibra, au ndo watadecide nani atakuwa kiongozi wao ama mbunge wao, na au ndo atakuwa mabosses wangu, na najua mambo itaenda poa tarehe 7 Novemba.
Zaidi ya watu 100,100 ambao watakuwa wanasema ndio kwa Mariga au la, lakini mwenyewe anasema watu wengi wamezungumza mabaya kunihusu na ninawasamehe, lakini kweli kuna mabaya yaliyozungumzwa dhidi
Yes.
Ama ni ukweli?
ya Mariga kweli ama ni ukweli wa mambo?
Ukweli ni
Ukweli wa mambo ni kwamba yeye mwenyewe mwanzo kabisa ni kama hivi ama kinyang'anyiro chenyewe ni kama kinyang'anyiro cha Kibra ni afterthought.
Si ni kama ukweli ni upi?
Yani yeye mwenyewe hakuwa anafikiria kwamba angewania. Ukimuona pale Mariga akizungumza, hata wakati ambapo kulikuwa na kikao kule katika makao makuu ya Jubilee, yeye mwenyewe hakuwa anasema sana. Mwenyewe hapo anasema kwamba yeye si msema mengi sana, lakini mbunge ni mtu ambaye anafaa kusema mengi,
Ni mpole.
Unajua Mariga tunamheshimu sana kama mchezaji kandanda, alifika upeo wa juu sana, lakini sababu ambayo mimi kidogo namkosoa ni kwamba miaka hiyo yote hakuwahi ona haja ya kujisajili kama mpiga kura, ya kuwa na kuexercise ile haki yake kidemokrasia ya kumchagua kiongozi.
si lazima.
Yes.
Lakini unapotaka sasa kuingia katika bunge na wewe haujawahi kushiriki katika kura hapa nchini Kenya, hapo kuna swali, waelewa?
Lakini kikatiba
Lakini
Kwa sababu yeye mwenyewe anataka kuingia katika bunge, anataka kuingia katika zoezi ambalo lahitaji upigaji kura, na yeye mwenyewe
nakatazwa wapi? Sheria inasemaje? Lincoln. Kuna sheria, kuna sheria.
Hajawahi kupiga kura,
kura ameichukua.
Kuna sheria.
hajatuma foleni, hajui watu wana
Kuna sheria inamzuia? Kuna sheria inamzuia?
sio sheria. Lakini sasa hata
Kuna sheria inasema lazima niwe nilishiriki kwa uchaguzi wa 2017, 2013?
si sheria, lakini wewe angalia perception. Unajua perception ni muhimu.
It's just in good faith. Huh?
Viongozi, watu ambao wanajitokeza kwa uongozi, wewe angalia chapter 6 of the Constitution, integrity.
It's just in good faith.
Unajua sio mtu yote tu anasimama tu usiku anasema mimi nataka kuwa kiongozi. Lazima kuwa na qualities ambazo will endear people, will attract people to you, kusema kwamba oi, huyu jamaa anaweza kuwa kiongozi. Na masuala kama haya ni muhimu, Ateya. The fact that mimi ni mkazi wa Kibra nakaa nasema huyu jamaa up to a month ago hakuwa ameregister kama mpiga kura, nataka nimchague. But that's beside the point. Saizi IEBC ishamclear.
Exactly.
IEBC ishasema ni sawa, anaruhusiwa kuwania kiti hicho kwa tikiti ya chama cha Jubilee, kwa sababu kwamba hata kama nini hii registration exercise ni kitu ambacho inaendelea, ni continuous.
Yes.
Swali ni hili, aliregister akiwa Starehe.
Exactly.
Okay? Na anataka watu wa Kibra wampigie kura. Yaani Mariga mwenyewe hawezi kujipigia kura katika uchaguzi huu, I'm just saying.
Hapo tata, hapo tata, rudia mama, rudia tena.
Yes. Lakini hawezi kujipigia kura katika uchaguzi huu. Lakini tayari ashapatiwa tikiti ya chama cha Jubilee. Sasa kilichosalia ni kwamba yeye awashawishi wakazi wa Kibra wampigie kura. Usisahau kuwa anakabiliana na upinzani wake ni watu ambao ni
Wamezaliwa, wamelelewa Kibra.
watu ambao watu wanawatambua. Na sisemi kwamba ati mimi najua nini iko moyoni ama kinywani ama kwenye akili za wakazi wa Kibra kusema kwamba watamchagua nani. Lakini anaenda mahali ambapo kuna wale ambao tayari wako familia na watu ambao wanawatambua. Yule kwa mfano ndugu yake marehemu Ken Okoth Imran akipita pale mtaani wanamfahamu ni nani.
Bernard Okoth.
Kuna mwaniaji wa ANC ambaye ni Owalo pia.
Owalo.
Yeye pia anawania kiti hicho, na sasa kuna Mariga. Sasa kibarua ni kwake kama Mariga kwenda kwa wananchi kuwashawishi kwamba mimi ndio chaguo bora zaidi kuwa mbunge wenu katika uchaguzi ambao unakuja. That's it.
Ulivyosema,
Atakuwa anasema japo sitajipigia kura mwenyewe, naomba tu nyinyi mnipigie.
unajua kitu ambacho ningependa kusema kwamba tunapoangalia mambo ya accountability na kuwajibika, system zetu ziko vipi? Mimi nauliza IEBC na makomishona wote hawajaona makosa? Jubilee na malawyers wote ndani ya chama hawajaona haya makosa kwamba huyu kitambulisho kina kasoro, huyu kura ina kasoro. Nauliza tu system zetu ziko wapi?
Unajua
By the way, hapo hapo kwa kitambulisho pia.
Wakati sisi tunaketi kujadili Mariga, age, kuandikisha, mimi nauliza tu, don't we have system?
ni kwa sababu ya ule utapeli ambao tumekuwa nao wa siasa za Kenya hapa nchini Kenya, hivi kwamba vyama vya kisiasa ndivyo huwa na usemi zaidi. Yani yule mtu ambaye anawekwa pale juu katika ubunge kama huu, unapata kwamba ni mtu ambaye anapiganiwa na chama, sio mtu ambaye anapiganiwa na wananchi wenyewe.
Huyu anayeuliza age ya Mariga, what is the bone of contention?
Bone of contention ni kwamba
Amepata vitambulisho viwili ama vitatu vya Mariga?
kwa sababu ukiwa na utata kuhusiana na wakati ambapo ulizaliwa, ni kumaanisha kwamba kitambulisho chako kina maswali na kitambulisho chako ndicho chatumika kuweza kupata kadi ya kura.
IEBC walitumia kitambulisho kipi?
Waelewa?
Jamil, IEBC walitumia kipi?
Nafikiri ile ya 1987, ile ya 4th of April 1987. Ukienda katika mitandao ya kijamii ama katika internet una Ukipekua unaona tarehe ambayo imewekwa pale ni 4th of April 1984, 1987, samahani. Na ndio tarehe ambayo nafikiri ametumia katika career yake kama mchezaji kandanda. Ndio tarehe ambayo nafikiri age ambayo alikuwa nayo, alisajiliwa katika timu hizo zote kule Parma, kule Inter Milan na kuchezea hizo klabu zote. Lakini kuna wakati mmoja babake alifanya interview na akasema kwamba amezaliwa 1981. Kuna wakati mmoja najaribu kukumbuka ilikuwa katika jarida gani, lakini kuna wakati babake alifanya interview na alisema amezaliwa 1981. Swala hilo nafikia jana wakati ambapo uamuzi ulipotolewa na wanajubilee walikuwa pale nje ya jumba la anniversary, wakasema swala hilo la umri si muhimu kwa sababu Mariga alipata ID akiwa na umri wa miaka 18 na walisema kwamba hata hilo jambo likitokea tena watakabiliana nalo. Usisahau kwamba huyo mpiga kura ambaye anaitwa Lena Conchela ambaye amemtaja Lincoln ni mpiga kura katika eneo bunge la Kibra. IEBC ilikataa ahusishwe katika kesi hii, katika hii complaint ambayo ilikuwa imewasilishwa dhidi ya Mariga. So yeyote ambaye anataka kuweka malalamisho yote dhidi ya Mariga kuwa katika karatasi ya kupiga kura ifikapo mwezi Novemba, aelekee katika mahakama kuu, aende High Court, aende wasilisha malalamishi yake pale.
Direct.
Lakini kwa sasa IEBC ishampatia tikiti ya kuwania kiti hicho.
Tusikie Khalwale alisema nini kuhusiana na swala hilo.
The people who are now attempting to come up with the issue of age, again, let us inform you, the two ages at stake is age 18 and
The age.
And 21.
age 21. Mariga is over 18 and therefore he's free to vote. Mariga is over 21 and therefore is free to contest. End of story.
End of story.
The age of Mariga, it doesn't matter. Mariga doesn't look like a baby. And to us, Mariga is over 18 years and doesn't matter.
Na nani anafaa kutuambia age ya Mariga?
Aya, sawa.
Si ni mamake.
End of story.
Mbona sisi tuko kwa hili swala sana?